Biashara kinachoongoza Tanzania 65 kilianzishwa.
Majina naitwa Lowassa Thomas Nganga, ni mwanafunzi wa diploma in accountant second year. Mimi ni mbunifu. Yes. Mimi ni mbunifu wa utengenezaji wa mafuta ya samli. Mafuta ya samli ni mafuta ya kula yanayotokana na mifugo kama inavyoonekana hapa kwenye lebo. Haya mafuta tumebuni kwenye package tofauti tofauti, lakini pia namna ya kuingiza product zinazotokana na mifugo katika soko, kwa sababu kama zipo soko kwa uhitaji. Hapana, ni ng'ombe.
Mbele yako ni ubunifu wa kuandaa mmea pasipo kutumia udongo kwa ajili ya malisho ya mifugo kama kuku kwa maeneo ya mijini, ambapo tunapata malisho haya kwa muda mfupi.
Jina naitwa Jerome Faustin Bilinyi, ni mwanafunzi wa Procurement Supply Management Diploma 2. Sisi tumeunda kama kampuni, lakini kampuni yenyewe inakuwa tunazalisha wenyewe mafuta na pia tunauza wenyewe, na pia production ya mafuta tutafanyia eneo la Songea, lakini mwaka jana kwenye siku ya convocation ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kongwa alishatupa eneo, kwa hiyo tupo kwenye process.
Okay.
Sasa hizi ni sample za mafuta. Kama kampuni tulikuwa tumeorganize kwamba tuje na bei ambayo itakuwa nafuu ili pia tuweze kuliwini soko ambalo lipo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi tunatambua tuna changamoto mbalimbali ya competition kama Sundrop na wakina Kolie, lakini tunajua pia Kolie wanauza kwa shilingi 300. Sasa ili tuweze kuwawini lazima sisi tuuze punguzo ya bei wanauza wao.
Moja ni bei, kitu kingine.
Ya faida nyingine ni kama nilivyokuambia, tutatengeneza ajira kwa vijana.
Kwa nini mtu anunue kwako asinunue kwa mtu mwingine?
Kwa nini mtu anunue kwamba asinunue kwa mtu mwingine?
Sisi kampuni yetu imeona kwamba sasa hivi Dodoma, mkoa wa Dodoma ambao sasa hivi unakuwa, kuna ongezeko la plastic. Kwa hiyo sasa tumeamua kuifanya plastic.
Unazalisha plastiki ngapi kwa siku? Matofali mangapi kwa siku?
Hayo matofali bado hatujawa na maximum amount ambayo tunaweza, yana ubora zaidi ya yale ambayo tunatengeneza kwa cement.
Yana ubora gani? Naishi maisha miaka mingapi?
Hayo yanaweza kaishi zaidi ya miaka 200.
Yanapeleka TBS ya ubora.
Kwa mimi hapa ninavyoona, kwa sababu plastic ni ngumu. Kwa hiyo ikishikana na udongo it means kwamba itakaa kwa muda mrefu zaidi.
Umeshafanya demo ya jengo ambalo umejenga kwa tofali hizi au ukuta
Bado kwa sababu ndo tunaanza bado.
bado uko kwenye kutengeneza. Kwa hiyo just a prototype.
Yes, that is the approach.
Kwa hiyo sina yakini kama itaenda kwenye wazo linalojitegemea, kwa sababu ni gari ishatengenezwa tayari, ni duka tu ambalo, lakini wewe jaribu kusajili kwanza hilo wazo, ili kama mtu mwingine akilipeleka walizuie upate copyright. Mtu mwingine akifanye kwanza aingie makubaliano na wewe mzee, upate asilimia fulani hivi ndio
Asante. Kikubwa tu ni sapoti na maelekezo zaidi kama hivi.
sajili kwanza hilo wazo mzee. Mungu akubariki sana.
Amin.
Na hapa tutaonyesha jinsi ya kupokea barua, barua zinavyoingia, na mtu wa masijala atapokea barua.
Kuna jambo gani la kibunifu ambalo limefanyika?
Jambo la kibunifu linalofanyika hapa katika chuo chetu ambalo ni ubunifu ni kama huu, kwa sababu vyuo vingine wanafundisha lakini kwa hiyo wanafunzi wanaosoma mahali hapa mnafundishwa kwa vitendo, na ndio tunataka kuonyesha jinsi barua inavyoingia na jinsi ya kuihandle hiyo barua mpaka inapotoka nje. So campus director tunaifungua sisi, tunaipeleka kwenye review box ambapo itafanyiwa kazi, itarudishwa. Kwa hiyo sisi hapa tunafundishwa kwa vitendo na tumeona ni ubunifu katika chuo hiki, ubunifu mkubwa, kwa sababu sehemu zingine wanafundishwa tu lakini hawaonyeshwi kwa vitendo mpaka watakapoenda kujifunza wakati wa field.
Na wale ambao wanahitaji kutembelea tovuti yetu ya Chuo cha Elimu ya Biashara. Sambamba na hilo, ndugu mgeni rasmi, kuna huduma ambazo ni muhimu kabisa kwa wanafunzi. NACTE Student Verification. Kumekuwa na changamoto, nilifanya tafiti nikagundua kuna changamoto, wanafunzi wengi hawajui taarifa ambazo ziko kwa regulator, kwa maana sisi hapa tuko chini ya NACTVET.
Kwa hiyo mpaka waanze kupata knowledge ya kwenda kusurf kule, wanakosa kujua taarifa zao ambazo kila semester chuo kinawajibika kuzituma kule na wao kuangalia status zao, ambayo inapelekea usumbufu mwishoni kuja kuleta pressure kubwa kwenye chuo chetu. Watu wanahitaji kupata award verification number, wakati huo kuna vigezo walikuwa hawajatimiza na kuangalia status zao mapema. Kwa hiyo kusaidia chuo kuondoa usumbufu ule na wanafunzi wenzetu wanapomaliza waweze kujiunga na level ya degree, basi nikaja na hili wazo na yenyewe kuiweka hapa kwa urahisi kabisa.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Dodoma Mjini, Jabir Shekimweri ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kiteto Emmanuel Remidius Mwema ambaye pia ni alumni wetu, mwakilishi kutoka TAESA ndugu Hussein ambaye atakuwa pia mtoa mada kwa siku ya leo, wageni waalikwa, wakuu wa shule za sekondari, management ya campus. Kwa nini ubunifu na kwa nini Career Day? Tumeziunganisha ubunifu kama incubation, tulianza huu kama mwaka wa tatu na idadi imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka, na lengo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaheshimu mawazo na ubunifu wa wanafunzi wetu. Kwa hiyo mwenye wazo lolote lile la kibunifu tutamsikiliza, tunaliheshimu, tunalifanyia kazi kwa kushirikiana na taasisi zingine kama taasisi ya SIDO na taasisi zingine katika kuhakikisha kwamba huyu mtu anafikia ndoto yake na ule ubunifu wake mwisho wa siku uje kumletea tija na iweze kubadilisha maisha yake. Hilo ndio lengo la CBE kuanzisha mchakato wa incubation. Kwa hiyo nia ni nzuri na tuna encourage wanafunzi, tunawatia moyo wale wanafunzi wote wenye nia, wenye mawazo wasiogope kuyawasilisha pale fursa inapotokea kwa ajili ya yale mawazo kusikilizwa na kuweza kufikishwa panapohusika. Lakini Career Day pia tunajitahidi kuhakikisha kwamba tuna hao wanafunzi wetu wanapata picha ya soko la ajira huko duniani. Ukifuatilia maana au essence ya Career Day ni kwamba inamconnect huyu anayetarajia kumaliza na soko, ajue ni kitu gani. Kama anasoma uhasibu, basi ule uhasibu anaosoma ndio unaohitajika kwenye soko. Huo aina ya huo uhasibu wake ndio unaohitajika kule, au anatakiwa kuongeza nini cha ziada ili akawe mhasibu anayokubalika kwenye soko. Lakini pia inampa nafasi ya yeye kuweza kujipima. Career Day mimi naweza nikaitathmini kama, nakumbuka wote tukiwa wadogo kulikuwa na swali kwamba what do you want to be when you grow up? Ile swali wanaulizwa watoto wadogo, lakini naamini ukifika level ya chuo, Career Day ni reassessment point. Unaji reassess, unajitathmini yale mawazo uliokuwa unawaambia wazazi wako wakikuuliza, unasema natamani kuwa mhasibu. Sasa unapata picha ya soko, wahasibu wanatakiwa waweje? Hiyo ndio essence ya Career Day. Kwa hiyo tumeunganisha kwa sababu tumeona zote zina mwelekeo mmoja wa kuhakikisha kwamba wahitimu wanaotoka hapa wanakubalika, wanafiti kwenye soko la ajira, lakini pia ni watu ambao wanaweza kujiajiri, wanaweza kujitathmini, wanajua ni kitu gani wafanye ili wawe watumishi wazuri kwenye soko la ajira. Kwa hiyo niwape pongezi wote walioshiriki katika mchakato wa ubunifu, lakini wale wote ambao wametenga muda wao wanafunzi kuweza kushiriki kwenye hii siku ambayo ni ya muhimu sana kwenye Career Day. Kwenye campus zetu zote siku ya leo ni siku ya Career Day na hili zoezi linaendelea.
Nichukue fursa hii pia kuwapongeza wanafunzi wote ambao ndio wametukusanyisha siku ya leo. Leo watatuonyesha talanta zao walizopewa, walizojaliwa na Mwenyezi Mungu, talanta za kitaaluma pamoja na ubunifu. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunatarajia kusikia mambo makubwa na kuona mambo makubwa kutoka kwenu siku ya leo.
Niende moja kwa moja kwenye kazi ambayo nilitumwa. Kazi yangu ni kutambulisha tukio la leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe ufafanuzi kuhusiana na tukio la leo. Programu atamizi ilianzishwa katika Chuo cha Elimu ya Biashara toka mwaka 2022 ambapo ililenga kuwapa uwezo wanafunzi waweze kujijenga kibunifu na waweze kulelea bunifu zao ili pale watakapokuwa wamehitimu waweze kupambana na changamoto ya ajira.
Dodoma. Na kwa kweli niliyoona leo hapa, nyinyi watu wa CBE mnazidi kuifarisha Dodoma, hongereni sana. Ndugu mkurugenzi wa campus, mabibi na mabwana, awali nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu kwa kibali, lakini pia kutuwezesha kukusanyika katika siku mahususi ya ufunguzi wa awamu ya tatu ya programu atamizi, lakini pia na siku ya Career Day ya Chuo cha Biashara CBE. Na hapa mwanzo kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma ambaye ameniomba nifikishe udhuru kushindwa kushiriki yeye binafsi kwenye ufunguzi huu kutokana na mwingiliano majukumu mengine ya kazi ambayo yana uzito sawa na huu, lakini ameshindwa kuyafanya kuja hapa kwa sababu pia katika muda huu ambao mimi niko hapa kwa niaba yake, yeye aendelee na majukumu mengine yenye sura kama hii na uzito kama huu. Kwa hiyo ameniomba nije nimwakilishe, lakini nimtolee udhuru, na kwa bahati amenipatia salamu mahususi ambazo naziwasilisha kwa sura ya hotuba ambayo naitoa hivi sasa. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa maelekezo kadhaa kwenye salamu zake, na nimejifunza pia mambo kadhaa kwa uwepo wangu hapa. Niwahakikishie pia kwamba nitamfikizia yale ambayo nimejifunza. Kwa la kwanza, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa anawashukuru sana Chuo cha Biashara CBE kwa kuendelea kutekeleza programu hizi za uatamizi kwa mwaka wa tatu sasa. Lakini kipekee anawashukuru zaidi kwa kumwalika yeye kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi. Na kama nilivyoongea, mimi najihisi ni mwenye bahati kwa niaba yake kushiriki kwenye programu hii na kufanya ufunguzi huo. Kwa hiyo amefurahi sana, anawapongeza sana na anawatakia heri na fanaka katika jambo hili. Jipigieni makofi mengi sana kwa jambo hili. Lakini jambo la pili, na ameniomba niliseme kwa sauti kubwa kabisa, programu ya uatamizi au incubation program ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana kwa mustakabali wa vijana wetu wenye ubunifu kwa ujumla, lakini kimahususi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Ni jambo lenye umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo anarejea hapa kuwapongeza, na kama nilivyoongea, baadhi nimeyaona, niliona ya mwaka juzi, nilishiriki hapa. Mwaka jana pia nilikuwepo, niliona vitu tofauti na vya mwaka juzi. Leo pia nimeona vitu vipya kabisa ambavyo pia mmevibuni, na kwa hakika ni vitu vya maana, ni vitu vya msingi, ni biashara kubwa. Hongereni sana sana sana, hongereni sana. Ndugu mkurugenzi wa campus, mabibi na mabwana, nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, kwa uongozi wake mahiri na katika uongozi huo kutuonyesha njia katika mambo mengi. Na leo tunazungumzia sekta ya elimu. Njia anayotuonyesha kwenye sekta ya elimu ni njia pana sana na ni njia ambayo italipeleka taifa letu katika nchi ya ahadi. Pamoja na mambo mengi aliyoyafanya, ujenzi wa shule mpya za msingi, Zinazoanza zikiwa na madarasa ya awali, lakini upanuzi wa shule zile za zamani, kuziboresha, kuziimarisha na kuziongezea madarasa, matundu ya vyoo, maktaba na maabara, ujenzi wa shule mpya za sekondari, shule za A level, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Na hapa mmeongea vizuri kwenye salamu za mkuu wa chuo kwamba programu ya elimu bila malipo imepelekea sasa fursa ya udahili kwenye vyuo vikuu na nafasi kuongezeka. Kabla ya programu hizi chuo kilikuwa kinadahili kwa wastani wanafunzi wasiozidi 2700, lakini sasa ambao chuo kimeongea kinadahili zaidi ya wanafunzi 4000, na uhitaji huo umepelekea chuo kione umuhimu wa kupanua campus, lakini kujenga campus zingine. Hebu tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kazi nzuri anayofanya. Kwa hiyo ndugu wanafunzi, ndugu wanavyuo, ninadhani haya yanafanyika pia yanazalisha fursa. Kama kulikuwa kuna wanafunzi 2700 tuliowadahili huku nyuma, na leo baada ya elimu bure wameongezeka wanafunzi zaidi ya 1300, maanake hawa otherwise wangekosa nafasi ya kuwa hapa. Kwa kukosa nafasi ya kuwa hapa, pengine hizi bunifu tusingeziona. Kwa hiyo tunapompongeza rais kwa namna ambavyo anapanua sekta ya elimu na kuongeza fursa, tunasema kwa kumaanisha anastahili maua yake, tumpeni maua yake. Ningependa kufahamu kwamba malengo ya nchi yetu pamoja na mambo mengine ni kuwa na wahitimu ambao wameimarika katika kuleta mawazo bunifu yanayotekelezeka, ambayo pia yatasaidia pamoja na mambo mengine kupunguza tatizo la ajira kwa wasomi hapa nchini. Na katika hili, kwa hiyo nirejee hapa kuwapongeza CBE kwamba mmekuwa mara zote mfano wa kuigwa kuandaa programu atanizi kama hizi, na leo nimefarijika kuona baadhi ya hizo atanizi zimeanza kuwa kwenye platform kubwa ya kidunia. Jipigieni makofi mengi sana. Sasa nisitaka kurudia, kama nilivyosema, programu za nyuma nilishiriki, najua huwa wanaanza vijana wengi, lakini kwa sababu mbalimbali wengine huwa wana drop out. Tulikuwa na vijana 6 mwaka 2022 ambao tuliona kazi zao. Vivyo hivyo kwa mwaka 2023. Mategemeo yangu ni kwamba mwaka huu tutakuwa na vijana wengi zaidi ya hawa ambao tumeona leo, na nitumie pia nafasi hii kuhamasisha vijana mosi kuchukulia mambo haya kwa maanani. Lakini pili, muhimu sana, kama una wazo kuliwasilisha kwa uongozi, kwa mratibu wetu Profesa Dr. Ndunguru, ili pia wakuingize katika programu hii, na kwa kweli hili likifanyika, ninadhani the sky is the limit. Lakini pia nipongeze kwamba katika programu za nyuma chuo kilikwenda extra mile, sio tu kuwapa nafasi vijana kuonyesha vipaji na kuwasaidia kwa kuwa mentorship, lakini zaidi ya hapo mlitoa pia seed funds, mlitoa fedha kama mtaji mbegu kwa vijana ambao walikuwa na mawazo ambayo yameiva ili waweze kuendeleza. Hebu tuwapigie makofi mengi sana chuo chetu cha CBE kwa jambo hilo zuri.
Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia afya njema na kutufikisha kwenye matukio haya. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkurugenzi, nikueleze tu tarehe 14 nilifikisha miezi 4. Tarehe 14 mwezi huu nilifikisha miezi 4 tangu Mheshimiwa Rais alivyoona inafaa akanihamisha kutoka wilaya ya Kongwa kunipeleka wilaya ya Kiteto. Nilidhani nimeenda Kiteto mtanisahau, kumbe ndo kwanza mnaendelea kunikumbuka. Niwashukuru. Nashukuru sana, na hata hivyo utumishi wangu nilianzia wilaya ya Chamwino nikaenda Kongwa na nimeenda wilaya ya Kiteto, ni wilaya zote ziko jirani. Mimi niseme tu kwa niaba ya wanafunzi kwanza wote waliowahi kusoma hapa, mimi ni matokeo na ni matunda ya chuo hiki. Nimeguswa sana na sehemu ya walimu wangu walionifundisha. Nimemwona na Dr. Mapunda, sio? Na Mahagi, sorry, Mapunda alikuwa ni mkuu wangu wa idara, nilisoma procurement, kwa hiyo namkumbuka Mahagi, namkumbuka vizuri, wote ninawafahamu. Lakini niwafundishe tu kwa ile faida ya kusudio la chuo hiki kuniita niweze kuja hapa, niseme jambo hili kwamba kila mtu ana matamanio ya kufika mahala, na hata hiki kilichofanyika hapa siku ya leo, kwanza ni kuheshimu kwamba miongoni mwetu tuna vipaji, tuna uwezo ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, lakini tukifanya vizuri katika level hii inakuwa ni tiketi ya kutufikisha huko tunakoelekea. Nina hakika kwamba kama ningeweza kusoma kwenye chuo hiki nikawa na mienendo mibaya, nisiwaheshimu walimu wangu hawa, pengine nisingefika huko nilipo. Mimi nina uhakika kwamba wao wanajivunia, wakisikia ninafanya vizuri, mioyo yao inazidi kufurahi zaidi. Na mimi wakati wote nimekuwa sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kufanya vizuri ili chuo hiki kiendelee kujivunia kwamba kinatoa wanafunzi wanapohitimu wanaenda kuwa watu wema katika maeneo mbalimbali katika mipaka ya nchi yetu na hata nje ya mipaka hii, hasa ndani ya nchi. Ukienda kila kona utakutana na watu wa CBE. Kwa hiyo ni faraja kubwa mimi pia kuwa naendelea kupata heshima hii kwa niaba ya wenzangu. Kuaminiwa na Mheshimiwa Rais sio jambo dogo. Kati ya wilaya zote 139 wapo watu wenye weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais kukuamini kwamba kaniwakilishe mahala, manake ni heshima kubwa hiyo. Sasa jambo kubwa ambalo ningependa kuambia hasa wadogo zangu wala ambao bado tunaendelea, baadhi yenu mmekuwa mkinipigia simu mkitamani kufika mahala. Hakuna muujiza wowote. Jambo la msingi ni lazima pia muweze kuwa na tayari mna maono hayo mlionayo, lakini ni muhimu sana kuwa na nidhamu. Muendelee kuwa na heshima. Hayo yote mambo yanaanzia huku huku, hakuna mkato wowote ule. Lakini pia jambo la msingi ni kujitoa, usipende vitu vya haraka haraka. Lazima, hakuna jambo jepesi, mambo ni magumu, lazima upite kwenye makaa ya moto kidogo, upate joto kidogo ndio uweze kufanikiwa. Mimi wakati wote nikutana na walimu wangu ninawaheshimu, si kama mkuu wa wilaya, lakini mimi kama kijana wao. Hata leo nilipokuja hapa nilikuwa namwambia mkurugenzi kwamba wewe sasa ndio mkuu wangu, kwa sababu nimekuja kwa kofia ya alumni, ninakuheshimu, ukinielekeza nikae mpaka jioni, na siku ya leo nilidedicate kwa ajili ya kuendelea kushiriki kwenye shughuli hizi. Sasa kwa mara nyingine niendelee kutoa uhakika kwamba mara zote mtakaponihitaji mimi nitashirikiana na nyinyi. Mimi ni sehemu ya familia muda na wakati wote. Sasa hivi karibuni kuna vijana walihitimu hapa, tulikuwa tunazungumza tu, kwa sababu bahati nzuri chuo hiki huwa kinaniheshimisha, kinaniita mara nyingi sana. Kwa hiyo nimekuwa pia na system ya kupata trend ya vijana wanaotoka hapa kwamba tuliwahi kuzungumza hili, alafu tumekutana mtaani tunakumbushana tuliwahi kulizungumza, nawaambia hapo unaonaje maisha huku mtaani yakoje. Sasa baadhi wamenitafuta, mkuu, tunaomba hivi na hivi, wananipa ushauri, wanaelezea nia zao, na nawaambia sasa kile tulichowahi kukizungumza ndio uhalisia tunaanza kuuishi huo. Kwa hiyo mimi nipongeze kinachoendelea hapa CBE, lakini kwa namna pekee nikupongeze sana kiongozi, wewe ni rais wa serikali ya wanafunzi, lakini umekuwa mfano pia wa kutaka angalau kufanya kitu ambacho kinaweza kukusaidia baadaye. Huko kwenye maisha ya nje hakuna miujiza, ni lazima tuwe na utayari wa kupambana. Nimeona bahati nzuri hata huyu kijana aliyekuwa hapa ni MC tayari, UMC napo ilikuwa ni kipaji tena kingine ambacho mimi nimekiona na kukibaini, na ndio maana nimemwomba mkurugenzi kama ikiwezekana, mimi nitahitaji pia kuwa sehemu ninapopata fursa. Nina marafiki wengi ninaofahamiana nao. Bahati nzuri nimetamani hata siku nyingine kwenye maeneo kama haya, hata huyu mkurugenzi mkuu wa BRELA tuweze kumwalika watu kama wale, tuwalike, tunafahamiana nao, tutatoa ushirikiano kuweza kualika kwenye matukio kama haya ili wapate ile picha na kuwapa kipaumbele vijana wetu wanaotoka hapa. Lakini sambamba na hilo, mimi nitakuwa na Mwenge wa Uhuru mwezi wa 7. Nilikuwa na noti vile vikundi vya hapa, nilikuwa natamani niwaalike waonyeshe vipaji vyao kwenye wilaya ya Kiteto. Lakini Mwenge wa Uhuru mwaka huu una ujumbe pia wa uchaguzi wa serikali za mitaa na swala la mazingira. Kwa kweli kutoka moyoni nimefurahi. Kwanza ni mwanamke mwanamama, mnamwona Dr. Samia anavyopiga mwingi, ametoa elimu na message. Huyu nitatamani Nitaandaa kama kijindalo fulani katika programu zangu za Mwenge wa Uhuru wilaya ya Kiteto, nitampa nafasi aweze kuzungumza na kuhamasisha. Nadhani pia itakuwa ni sehemu ya faida hiyo. Kwa hiyo tayari hiyo nimesha mahitaji na wale wengine kama ulivyoniahidi kwamba utanipa ushirikiano kwamba nisishinde. Lakini kingine, kama mtadhani kuna mahala pengine tunaweza tukawatengenezea connection ili kazi zao zionekane, mimi nitakuwa ni balozi mzuri wa kuweza kutangaza kazi zao ili ziweze kuendelea kuonekana. Kwa kumalizia nishauri baadhi ya mambo ya msingi. Jambo la kwanza ni nimeona pia hili ambalo Mheshimiwa mgeni rasmi alilizungumza, swala la umiliki wa yale mawazo yao. Mawazo ni mazuri, lakini unaweza siku moja ukaanza wazo lako, umeshalifuatilia, ukaambiwa kuna mtu mwingine analimiliki. Kwa hiyo ukawa pia unaona kama vile umepoteza, kwa sababu watu siku hizi ni wajanja, anapata wazo lako, anaenda analifanyia kazi, analichukulia hatimiliki kabisa, kwa hiyo inakosa moja kwa moja. Lakini mwaka jana nilitoa ahadi ya kutoa baadhi ya maeneo kwa vijana kuweza kufanya shughuli za kilimo pale Kongwa. Sasa Kiteto kule ndio kuna kilimo chenyewe, watu wanalima na watu wanafuga. Nadhani siku akija tutaangalia ishaanza angalau wapata hata maeneo ya kukodi, kwa sababu kuna rutuba. Na mimi nitawatafutia maeneo ambayo hayana mgogoro, ili vijana wale ambao wanahitaji kufanya shughuli za kilimo niweze kualika waweze kufanya shughuli hizo na waweze kufanya tija. Lakini mimi naomba tu nikuahidi nitaendelea kuwa msaada mkubwa pale nitakapohitajika kufanya jambo lolote, lakini msisite kuendelea kunialika katika matukio kama haya ili tuendelee kushirikiana.
Nitakuzawadia pochi zenye thamani na wanawaringishia. Tuimbe wote, twende 1 2. Nitakununulia mawigi na simu, nitakuzawadia. Oh, nitakununulia mawigi na simu, nitakuzawadia. Oh, yatapita, yana mwisho, ipo siku tutasahau walokubeza wote, nivumilie, niamini.
Ebana, niliwaambia balaa ni zito, unaondoka unaenda wapi? Jamani, balaa ni nini? Unasema balaa ni zito, balaa ni nini? Balaa ni zito. Dada anajua kwamba, lakini nashangaa mabosi mmekaa mkate pochi. Sio mbaya. Piga moja, piga moja ya mwisho.